Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Nadhani sasa tumeshawaambia kwamba mwanadada huyu bwana ndo kwanza karudi.
Karudi kazini.
Kwa kama ni matukio ndo kwanza mjiandae kuyapata ya Tanasha Donna Oketch mengi iwezekanavyo.
Alikuwa amemiss Instagram pia na yeye kwa sababu ni siku nyingi sana.
Dada wakienda Snapchat lazima waje Instagram. Wakienda TikTok kule lazima wapost Instagram.
Instagram pamoto.
Lazima sijui nini anaenda kufanya Instagram.
Yaani Instagram pamoto.
Amebadilisha, amepiga picha Instagram. Amechongesha kabati kali ndani kwake Instagram.
Instagram anaonyesha kwamba ise bana mimi kwa hivi mazingira yangu yako hivi Instagram. Kule Snapchat ni wachache sana. Na zamani kwa Facebook ndo watu wengi, lakini wakina Tanasha wanasema sina account za Facebook, sina nini vitu kama vile. Kwa Facebook shagachwa kule. Instagram asili ndo kila kitu. Madada, mashebeduo, manini, kujionyesha onyesha nini wewe ni mrembo Instagram. Kila kitu Instagram. Kwa hiyo huku lazima watakuja tu, yani wote. Tunawasubiriaga sisi huku Instagram, tunapita nao.
So Tanasha bwana account yake ilihakiwa lakini imerudi na sasa hivi jumbe tofauti tofauti anazidi kuziposti, zile zingine ambazo alikuwa anawish kuziposti lakini kwa bahati mbaya alikuwa account yake hawezi kuifanyia chochote, so anaziposti kwa sasa hivi. Na tumetoka kuwaletea asubuhi habari kuhusiana na mastaa tofauti tofauti kuweza kuzungumza kuhusiana na jana ilikuwa ni siku ya kina mama duniani. So ilikuwa siku ya wanawake.
Ya wanawake.
Unajua kuna siku ya kina mama na siku ya wanawake, sijui?
Ya, kabisa. Siku ya wanawake na kina mama.
Hivi ni kweli?
Ya kina mama ni tofauti na wanawake.
Kwa hiyo ipo siku ya kina mama.
Ndio maana Wenye ambao wamezaa.
wale wamama wenye watoto.
Ndio maana kuna watu walikuwa wanasema wazazi, yani wale sio wazazi, yani wenye watoto yani.
Si ndio?
Sasa kuna nimeona kidogo nichanganye. Nimeona sehemu fulani moja ameandika hivi, jamani mbona wanaume hata amwaposti hata wapenzi wenu? Hii ni siku ya wanawake wote duniani na sio kina mama. Naona wengi mnaposti tu kina mama. Mnaposti tu mama zenu. Mbona wapenzi Hiyo siku ipo.
Wakati hiyo siku ipo?
Kwa nini msiposti hata wapenzi wenu?
Kwa kumbe kuna siku ya wanawake na siku ya kina mama.
Kina mama.
Alafu kuna siku ya kina baba.
Ya kina baba. Na wala hakuna siku ya wavulana, ya wanaume.
ya wanaume.
Ipo ya kina baba tu. Vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo siku bana jana tuliona watu wengi sana. Mimi kuna ujumbe mmoja ambao kidogo niliusoma, ulikuwa ni ule wa mdada yule Amber Rutty. Kwa ujumbe mrefu sana anaweza kaandika kuhusiana na mama yake.
Amber Rutty?
Aliandika ujumbe mrefu sana.
Ujumbe wake wa kwanza baada ya kutoka jela.
Yani ujumbe mrefu sana, analalamika maisha kwa sababu nakwambia ni miaka 26 sijui toka mamake hayupo duniani. Sasa kaandika ujumbe mrefu sana, tunaona walishusha komenti zao pale. Walikuwa na ujumbe mrefu sana. Kwamba na mimi Tanzania wananichukulia kama vile ni mtu ambaye nimefanya kosa kubwa toka dunia imeumbwa. Kwa sababu yani anatoa kama vile taarifa kwa mama yake, lakini anasema ndo siku yenyewe kama hivyo ni kukumbuka.
Okay.
Siku ya wanawake lazima kila mtu anasherehekea kwa namna yake.
Okay. So hapa hivi Tanasha Donna Oketch bwana ameweza kupost picha akiwa katika muonekano huu. Hapa ilikuwa ni kipindi kile cha baby shower. Kipindi kwa Mondi.
Kipindi amekumbuka.
Alikuwa amemkumbuka, amemkumbuka ile.
Amekumbuka kwa sababu alikuwa anaweza kuposti picha yoyote ambayo ya kwake peke yake au ya yeye hivyo, lakini karudi nyuma kabisa. Amekumbuka mbali.
Wanawake wanatunza picha hao.
Sasa kumbukumbu hizo zinakuta ziko hata ameweka hata kwenye flash, yani hata simu ikiibiwa simu hizo zinabaki, au ametunza kwenye email kabisa, one day ikija kizingua anaenda kuchukua kwenye email yake.
Tanasha Donna Oketch akaja akaandika kwamba I hope I'm not too late. Happy International Women Day. So naye ameweza kuandika hilo bwana.
Kwamba sio kwamba sijachelewa, natumaini sijachelewa.
Kwamba Natumaini sijachelewa sana kivile.
Hivyo ya, kwa sababu ni jana tu.
Kwa sababu ni jana tu. Kwa hiyo heri ya siku ya wanawake duniani.
Duniani. Mkumbuka Mondi hapo.
Manake naye yumo bwana.
Ya, yeye naye pia karudi mjini. Tunamkaribisha bana. Kwa wale wanawake wote watakao waitikie.
Naye yumo katika wanawake au sio? Kwa hiyo yumo katika wanawake, yumo katika wakina mama.
Ya, yumo. Kina mama. Siku ikifika anasherehekea zote zote. Kwa fresh tu. Sisi tunamkaribisha, amerudi tena. Mtoto mzuri.
So karibu bwana na Tanasha Donna Oketch, mashabiki walikuwa wamekumisi na niliona 2gether bwana wanasema wanasema kwamba 2gether, asanteni sana kwa kututakia heri ya siku ya wanawake duniani. Na ndilikuwa tunasubiria mkiacha tu tuwaseme.
Kasema jamani 2gether.
Kama waseme wapi, wakaseme wapi au watu chama watu ongee.
Yani watu chambe.
Okay. Lakini Tanasha kipindi hicho yuko Bongo alikuwa wa moto.
Okay, kwa nini?
Kipindi ana mjamzito alikuwa kazuri sana yani.
Kwa nini kabadilika?
Bado ni mzuri kama yuko pale pale. Mbona yule mdada sio sana yani, bado yuko vile vile. Yani unajua kuna wengine akibeba mimba anachoka, yani zile yani anakata tamaa hataki, lakini mtoto yuko bado wa moto.
Okay. So ndio hivyo bwana, naona bado hivi sherehe maana yake si bado inaendelea ya wakina mama duniani.
Kwa mpendeza. Zile waga ni siku moja. Zile waga ni siku moja, ni sawa na Mei Mosi, sikukuu ya wafanyakazi ni siku moja. Hakuna zile za siku mbili mbili, si kama Pasaka, si Krismasi.
Lakini kama leo je, ule ubwabu umebakia?
Kwani kuna kula tena na hapo ndugu yangu? Sio kwamba tu ni vitu tu vya yani ni wanafanya maadhimisho. Ni kama vile tuseme ni kama vile 8 8, 7 7 wanakuwa na siku ya maonyesho ya 7 7, ni kama ni yani zile ni sherehe fulani za kukumbushia kitu fulani kwamba hizi siku tunafanya kitu hiki na hiki.
Kwa hakuna cha kupika pilau.
Mei Mosi ni tunasherehekea maadhimisho ya mambo ya wafanyakazi, vitu kama hivyo. Yani hakuna cha wali ndugu yangu. Sasa unapika wali na nini sasa? Watu wanakula wali kila siku.
Kwa hiyo kumbe kwenye yale matamasha ambayo wanaenda hamna kwali mle.
Pale hamna hata maji tu utajinunulia mwenyewe. Umepata kiu unaenda kununua maji mwenyewe.
Hapana bwana.
Sure kabisa. Unafikiri kwa mfano jana ambayo ilikuwa ile event iliyokuwa pale Mlimani City akina makamu wa rais akina Diamond na wasanii wengine tofauti tofauti.
Hawakupiga kipunga pale?
Unafikiri walikula? Pale walikuwa na shughuli zao tu, shughuli zilipomalizika, jamani sasa mnaweza mkaondoka ndugu wapenzi, nendeni mkale kwenu.
Walipiga kipunga lakini. Hapana bwana.
Waanze kula tena, labda tufanye tu kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana wale ndugu yangu. Sasa mna utawalisha watu, kwa mfano wamekuja watu 50,000. Watakula kweli wote?
Sasa unakuta amechanga.
Sio kwamba walikuwa tu ni raia, kwa sababu niona kama Diamond anaingia na watu wengi sana ni kutoka nje nini. Huenda, lakini sijawahi kuhudhuria ma event makubwa kama labda wana kuna msosi, kwa sababu mimi niliona tu wanaongea ongea pale, mwisho wa siku kama
Hujawahi kuhudhuria na hayakuhusu.
mambo ya kina baba bado kina mama siwezi kuhudhuria vitu kama hivyo. Kwa bado huenda wanapataga msosi. Sisi tunazuiaga majumuiya kanisani, tunakula chakula kanisani kule tunaondoka.
Hai, kwamba wewe unasema bado hujahudhuria hata akina baba na wala akina mama. Akina baba kwa sababu huna hata mtoto.
Nilikuwa sija na mtoto kipindi hicho, lakini sasa hivi nitakuwa nahudhuria. Kwa sababu sasa mtoto yupo. Sasa sisi mababa tutakuwa tunahudhuria mara moja moja, sio mbaya.
Tutakuwa tunahudhuria mara moja moja, sio mbaya.
Kuna baba, lakini nyie vijana ambao bado mnatakiwa muendelee kuomba Mungu ili muweze kupata na nyie mlingane na sisi, tuanze kuitwa baba fulani. Vizuri sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.